Tusimame kwa miguu yetu, tusonge mbele. Nahitaji nyimbo mbili tu, alafu niombe pamoja nanyi kama watoto wangu, niombe pamoja nanyi na Yesu atubariki. Nitaimba moja, alafu nyingine itaimbwa na mwingine, si ni sawa? Haya, songeni mbele, songeni mbele, na naomba msonge hapa mbele. Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Wewe ni Mungu. Songa mbele, songa mbele jamani.
Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Wewe ni Mungu.
Amen, hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen, hallelujah.
Unatawala.
Hallelujah.
Na baba yako, nena na baba yako, zungumza na baba yako, fungulia kinywa chako, kemea yule mwovu shetani, vunja hizo nguvu za giza, fungulia kinywa chako, Yesu anakusikia.
Bwana wazidi kutujalia Bwana, wasimame.
Oh Baba, Baba unaweza, Yesu unaweza, Yesu tendea wanao, Yesu tendea wanao, wanaongea nawe masaa haya, wanaleta hoja zao. Yesu fikiria mambo yao, anza kuwatendea, anza kuwatendea. Yesu tenda katika maisha, tenda katika kazi zao, tenda katika ndoa zao, tenda katika maisha yao. Yesu tenda. Tamka kile unataka kwa Yesu, tamka kile unataka kwa Yesu, tamka mwenyewe kile unataka kwa Yesu, tamka naye atakutendea. Tamka kile unataka. Ni wakati wa kutamka kile unahitaji kwa Bwana, ni wakati wa kutamka kile unahitaji kwa baba yako. Tamka, tamka, mwambie kile unachohitaji, zungumza naye. Yesu anakusikia. Zungumza na baba yako, zungumza na baba yako.
Ukapate kuweza kututumikia Bwana.
Yesu anakusikia.
Tazama hata mbele yetu kuna mchakato, tunakuhitaji wewe ukashike mkono ukapate kuweza ukapate kuweza kuyatimiza malengo na kutimiza malengo.
Zungumza na baba yako, zungumza na baba yako. Yesu anakusikia. Yesu anakusikia. Nena na baba yako, nena na baba yako, mwambie akubariki, mwambie akutende, mwambie akuinue, mwambie
Wacha ukapate kusimama kwa ajili yetu, ukapate kuweza kutuokoa na mkono wa yule mwovu Ibilisi. Wacha ukasimame pamoja nasi, ukatuongoze Bwana katika njia zako. Wacha ukaguse Bwana kazi mbalimbali, ukapate kutusaidia Bwana, utakapoweza kusimama kutenda na kupata mapato, tukakutumikie iwe Alfa na Omega. Unastahili Bwana, unaweza yote Yesu. Tunashuka na kunyenyekea mbele zako, maana Bwana kwako tumepata uponyaji, kwako tumepata Bwana
Tulia sasa, tulia sasa,
wewe Alfa na Omega, neno la Mungu ni haki.
tulia sasa,
Nasema ni asante kwa kutusikia. Asante
tulia katika uwepo huo wa Roho. Tulia sasa, tulia sasa. Baba, wewe ni mwema siku zote, na wewe ni mtakatifu, na unakaa mahali patakatifu. Sisi wanao tumekuja mbele zako, kila mmoja wetu amenena hoja yake. Baba, fungulia mbingu, chochote walichokuitisha wanao, nendo kawatendee. Yesu unatupenda, aliye adui yetu ni yule shetani, huyo mwovu shetani na njama zake. Kuanzia sasa ninamkemea, ninamkemea, ninamkemea katika Baba, wanao wako mahali hapa wanapitia matatizo mbalimbali, wengine wazee hawana kazi, wamama biashara zao haziendi vizuri, wengine ndoa zao zina shida, wengine watoto wao wameshika njia isiyofaa, wengine watoto wao ni wagonjwa. Yesu, kila mmoja ametaja jina lako ili ukatamalaki katika maisha yake. Baba, usiwaache peke yao, bali wazidishie neema kuanzia leo. Baba, milango iliyokuwa imefungika, Yesu, nenda ukafungue, maana tumetoka katika giza na wamekwisha ingia katika nuru. Unasema katika Yohana 3:19 ya kwamba nuru imekwisha kuja duniani, lakini watu wakaipenda giza kuliko nuru. Yesu, tulio hapa hatujaipenda giza, bali tuko katika nuru ambaye ni wewe. Yesu, angalia maisha yetu, angalia masilahi yetu, angalia watoto wetu, nendo kawaguse Baba, wanaopotea njia, wanaoingia njia zisizofaa. Kuanzia leo Yesu, nendo katende jambo kwa ajili ya watoto wetu, watoe katika mihadarati, watoe katika uwizi, watoe katika njia za shetani, maana shetani ameshindwa. Ewe shetani, ninakukataa. Ewe shetani, ninakukataa. Ewe shetani, ninakukataa katika
Jina la Yesu Kristo.
Shetani ufai, umekamata akili za watoto wetu, umewaingiza katika mihadarati, umewaingiza katika ujeuri, umewaingiza katika kiburi. Ewe shetani na kiburi chako, toka! Ninasema toka! Ninasema toka! Ninasema toka! Katika Ya maisha yetu ya ndoa, maisha baba na mama, chochote ambacho shetani analeta kuleta mitafaruku na migawanyiko katika ndoa zetu, ndio maana watoto wetu hawaoni njia ya sawa.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu.
Leo ninakataa, kataa, kataa katika Baba, tuponye Yesu, ponya miili yetu, ponya hata na roho zetu.
Kataa. Kataa. Jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu. Ndiyo Yesu.
Shetani ametutesa kwa njia nyingi. Sisi ni wanadamu, tuna udhaifu. Ninasema kuanzia leo, Yesu, kamata udhaifu wetu, tuinue Baba, tuinue katika roho, tuinue katika viwango, tuweke juu zaidi, ili anapokuja shetani asiweze kutupata.
Kamata. Ndiyo Yesu. Ndiyo Yesu. Ndiyo.
Wewe shetani, ninakukemea. Shetani, ninakukemea. Shetani wa magonjwa nenda, shetani wa magonjwa nenda, shetani wa vita nenda, shetani wa utelezi nenda. Yesu, tumechoka kudanganywa na shetani. Baba, tamalaki hizo anga za giza, kamata mapepo yote, kamata mashetani.
Tamalaki Yesu. Ndiyo.
Yesu choma, Yesu choma, Yesu choma katika
Jina la Yesu Kristo.
Siri ya machozi haya.
Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
Siri ya machozi haya.
Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua.
Tunanyenyekea miguuni pako Yesu.
Ndiyo Yesu Kristo.
O Yesu Kristo, sikia kilio chetu Baba.
Ndiyo Baba. Ndiyo Mfalme.
Kuna wazee wanapitia vipindi vizito, wako na bibi na watoto.
Ndiyo Yesu.
Yesu, fungulia anga zao, fungulia anga zao za kazi.
Fungua Yesu. Fungua Yesu.
Yesu, fungulia anga zao za kazi, wakilia hata na machozi siku ya leo, wakiliita jina lako takatifu.
Fungua Baba. Ndiyo Yesu.
Baba, mataifa wasitutukane.
Ndiyo Yesu.
Yesu, mshinde shetani, fungulia milango yako Baba, fungulia mvua yako ya baraka, wazee hawa wakapate kazi, wazee hawa wakapate riziki.
Fungua Yesu. Ndiyo Ndiyo.
Yesu, pigana naye yule mwovu shetani anayeleta vizuizi katika maisha ya wazee.
Ndiyo Yesu. Pigana naye Yesu. Ndiyo.
Wewe shetani unayezuia riziki na baraka za wazee, leo ninakung'oa, kung'oa, kung'oa katika Baba, angalia wamama hawa wako na biashara zao, wako na kazi zao, lakini shetani ameingilia kati, amefunga kila jambo aliendi sawa. Leo shetani, chukua virago vyako, ninasema toka, ninasema toka, ninasema toka, ninasema toka katika
Jina la Yesu Kristo.
Baba, shetani ameingilia watoto wetu, amekamata akili zao, hawaoni, hawafikirii vizuri, wengine wameingia kwa mihadarati.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Baba.
Yesu, nadai watoto wetu watoe katika mataifa, watofautishe na mataifa. Kuanzia leo kila mzazi aanze kuona tofauti ya mwanawe akirudi nyumbani, Yesu akiwa mwema na mzima, amekombolewa katika mihadarati. Shetani, ninakuchoma, ninakuchoma, ninakuchoma katika Baba, magonjwa makubwa kwa madogo yamevamia watoto wetu wadogo, magonjwa yasiyojulikana. Baba, tuma roho wako wa uponyaji, tuma Gabrieli na Mikaeli wakapambana na huyo pepo wa magonjwa aliyeingia katika nyumba zetu.
Ndiyo Yesu.
Haya, shetani, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga, na kukanyaga katika Baba, umetukomboa Yesu, umetukomboa. Kuanzia leo tuwe na mwendo mpya, wacha shetani asiingilie tena katika maisha yetu tunayoishi.
Ndiyo Yesu. Ndiyo Mfalme.
Shetani umeshindwa, hauna tena mamlaka.
Umeshindwa.
Shetani umeshindwa, umeshindwa shetani.
Umeshindwa. Umeshindwa.
Asante Yesu, asante
Umeshindwa. Asante Yesu.
Baba. Naweka mkono huu juu ya mtumishi wako Robert, amekuja mbele akasimama akilia hata na machozi.
Ndiyo Mfalme.
Yesu, kuna vipindi anapitia, nimefundisha ulivyonituma ya kwamba yoyote ambaye ameteleza, Yesu asikuache, bali akikurudia utamuinua tena.
Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Katika njia yoyote Yesu ambayo sote tumeteleza, Yesu nendo kamuinue ndugu yetu Robert mahali popote alipotelezea, Yesu muinue tena, maana amejikubali na akanyenyekea mbele za watu na mbele yako Baba. Angalia machozi yake, hakulia bure Baba. Nami naweka mkono huu kwa ishara ya ofisi yako, njia za Robert zikafunguke, wacha njia zote zifunguke na shetani akashindwe. Mfungulie njia zake Yesu, nayo itakuwa ushuhuda kwako, maana tukikuita unatenda. Asante Yesu, asante maana unaweza. Mary njoo, nataka muimbe huko nyuma. Baba, asante kwa ajili ya msichana huyu, ninajua unaweza. Yesu, umemtoa mbali, mahali pamebakia. Baba, zidi kumtendea, Baba, zidi kumuinua, Baba, zidi kumuongoza, na msongeza tu mikononi mwako Baba. Hali yake aliyo nayo ya kunyang'anywa fahamu na shetani, vile nimemshika kichwa hiki, ninaomba kwa rehema na neema zako, nendo kamtendee jambo. Tunaomba ukaonyeshe mabadiliko. Ewe pepo mbaya umeshindwa, sambaratika, sambaratika, sambaratika katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mtie njoo. Baba, nimeshika kichwa hiki cha Mtie, ninaomba fahamu zake ukamrejeshee vile alivyosimama kwako. Wacha yote anayopitia, magonjwa na kutoka fahamu, ikapate kukuondoka. Wacha asimame na wewe na atoe ushuhuda umetenda katika maisha yake. Asante maana umeweza, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Ndugu njoo.
Tawala.
Baba, Yesu Kristo,
Yesu, tawala.
Yesu ukazidi kumuinua katika imani, mtie nguvu, mtie kiu ya kutumikia. Maombi haya yasiende bure, bali ukafanye jambo katika nyumba yake. Angalia mke wake na watoto, mponye pamoja na magonjwa anayopitia. Najua wewe ni
Karibu Baba.
Baba, naweka mkono huu juu ya mama huyu, namkabidhi tu mikononi mwako Yesu. Tembea pamoja naye, katika njia
Karibu Yesu.
Mtie moyo Yesu, tembea naye. Ninajua unamlinda.
Karibu
Chochote ambacho shetani anapanga katika maisha yao leo nimevunja na kusambaratisha na kunyosha njia yao, na ni kwako Kristo.
Karibu Yesu, karibu mahali hapa. Karibu Yesu, karibu Baba.
Amina, amina, amina. Wacha tuombe. Baba, sifa zako ni kuu Yesu Kristo. Wewe ni mwema na unaweza yote. Watoto wako nimewawekea mikono nikiwaombea kwa jina lako. Baba, fuatilia. Unasema katika Matendo ya Mitume 4:12 ya kwamba jina pekee ulilotuachia litakalotuokoa na kutukomboa ni jina Yesu Kristo. Nami wakati ninapowaombea nimetaja jina Yesu Kristo. Baba, fuatilia maisha yao, nenda ukafuatilie maisha yao, wapiganie katika kila njia, wakomboe na kuwaokoa. Wameinuka na kusimama mahali hapa. Yesu, angalia imani yao, linda kilicho ndani yao, tembea pamoja nao. Ninajua wewe ni muweza wa yote, na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Mubarikiwe sana.